Ungelidhania ni mafuriko ya maji yenye dawa, kumbe ni masikitiko ya maziwa katika kituo cha maziwa eneo la Ol-Kalou Nyahururu kuwa mengi na kumwagwa kwa kukosa pa kupelekwa. Kilio kilichosikika kwanza kutoka Eldoret na kuwa dalili za jawabu kukosekana dhidi ya utatuzi wa kitendawili cha ongezeko la uzalishaji maziwa.
The dairy has lost almost 500,000 Kenya shillings out of what we have just disposed today. So it is a sad day.
Usimamizi wa kituo hiki cha maziwa cha Ol-Kalou umesema kuongezeka kwa uzalishaji maziwa kumesababishwa na mvua ya El Nino iliyowezesha ng'ombe kupata lishe murwa na ya kutosha. Aidha, wakulima walikuwa wamepewa mafunzo ya kufuga ng'ombe kwa mtindo ya kisasa wakiegemea ahadi ya shirika la maziwa KCC iliyosema watachukua maziwa hayo.
We spoke with KCC so as to find out if what farmers are going to bring over will not be absorbed. They assured us of the market, and it is a sad moment that the market is not there today.
Tutashangaza zaidi ikiwa hii mtindo itaendelea na hali nchi haina maziwa hiyo nyingi sana, iko sehemu zingine hazina maziwa. Serikali ingechukua jukumu hiyo, inunue hii maziwa ipelekee hawa ndugu zetu wale hawana maziwa.
Hapo jana bodi ya shirika la KCC ililaumu hali hii kwa kuharibika kwa mashini za kutengeneza maziwa. Lakini wataalamu tuliongea nao wanasema ni udhaifu tu wa mipangilio. Ni wazi kwamba idadi ya wakulima imeongezeka pamoja na zao la maziwa. Na ikiwa KCC wangedhamini ongezeko hilo, wangelikuwa na mpango ya ziada kama vile hazina kununua maziwa ziada.
That is escapism. You're just trying to run away from the real issue. We should be able to plan for the maximum milk production.
Ni wazi unga unaendelea kuzidi maji machoni pa serikali, huku Wakenya wenye njaa katika maeneo mengine nchini wakitazama maziwa kama sinema ya kustiri macho na tumbo kubakia hoi. Isabella Kituri, KTN Leo.